Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Bei ya viazi vitamu katika soko kuu la viazi vitamu la Mabibo Garments lililopo mkoani Dar es Salaam imeshuka kutoka shilingi 180,000 mpaka kufikia 110,000 hadi 100,000 kwa gunia, kutokana na kile kilichoelezwa kwamba ni upatikanaji kwa wingi wa viazi hivyo ulioendana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wafanyabiashara wa viazi vitamu katika soko hilo wakizungumza na EATV wamesema licha ya kushuka kwa bei hiyo, lakini bado changamoto kubwa imekuwa ni upatikanaji wa wateja, kwa kuwa wengi wa wateja wanaowapata ni wale wanaonunua kwa rejareja.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu mwezi umekuja kama kwa neema. Kulikuwa nyuma huko kidogo kugumu, lakini kutoka imeanza Ramadhani viazi vimekuwa vingi, futari imekuwa safi kabisa. Tofauti mwanzo ilikuwa 170,000, 180,000, lakini sasa hivi laki, 120,000, 130,000 watu wanapata, na imepungua bei.
Upatikanaji wa wateja upo, lakini sio sana, kwa sababu viazi ni vingi, wamekula mpaka wanasema vimekuwa vimebaki.
Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hii ni neema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mazao kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani basi yamekuja kwa wingi na bei kidogo kuna unafuu. Kwa hiyo tuna uhakika wananchi kupata futari kwa amani na kwa bei poa.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Mtaungana uliopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuwalipa fidia au kuwaruhusu waendeleze nyumba zao baada ya serikali kuchukua maeneo yao kwa ajili ya kupisha barabara ya mchepuko maarufu kama Mtwara Korido, ambapo ni muda mrefu umepita na wananchi hao wanasema hawajalipa fidia na nyumba zao zinazidi kuharibika. Wakiongea na EATV, wananchi hao wameiomba serikali walipe fidia au iruhusu kuendeleza nyumba zao kwa kuwa zinaharibika na hawajui hatima ya maeneo yao.
Ndio kipofu, lakini wakati ule walipokuja kuthamini macho alikuwa mazima kabisa, na sasa nilikuwa natia mwenyewe mpaka leo. Juzi kati hapa amekwenda tu kutuambia tu, Hamza, hela yako ni hii hapa. Mimi nifikiri napata, kumbe tu wanaambia tu hela yako ni hii hapa. Nikatia tu sahihi.
Na kama inashindikana ile eneo letu, watuidhinishie tu kwamba jamani, eneo letu tumelishindwa, muendeleze wenyewe. Tungeuza viwanja kwa thamani kubwa zaidi kuliko hata hela wanaweza kutulipa saa hizi.
Watu tumejenga nyumba zimeanza misingi, matokeo yake wakasema acheni, tumeacha mpaka zimedondoka. Sasa kile kielelezo kile kimefutika. Leo na kesho hivi si tutakuja kulaumiwa tena?
Barabara itajengwa na madai yao yatalipwa, na kwa sasa hivi iko kwenye hatua za kukamilisha hiyo mapitio ya hiyo tathmini ambayo ilikuwa imefanywa kupitia, ili kwamba sasa iende serikali kwa ajili ya kwenda kuombea hela hii ambayo imefanywa mwakani, kwa sababu unajua ilishafanyika siku nyingi, ikawa imepitwa na wakati, kwa hiyo ikarudiwa hivi karibuni. Matarajio sasa hivi kwenye mwezi wa tatu, kwenye mwezi wa saba wanaweza wakalipa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Kwa Warioba na Mikocheni B wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam na watumiaji wa barabara ya Kawe Moroko wameomba kujengewa kituo cha daladala eneo la Kwa Warioba kutokana na adha kubwa wanayoipata kwa sasa. Baadhi yao wakizungumza na EATV wamesema kituo hicho hushusha walemavu wengi wa macho ambao mara nyingi hupata changamoto kwa ukosefu wa kituo hicho.
Wengine hawaoni kwamba hii mtaro ina imekaje, hii mtaro ina danger sana, mtu anaweza kadumbukia na ndani hujui kuna nini kwenye mtaro. Kwa hiyo kwa kweli kuna serikali za mitaa ambao ndio wako karibu na jamii kuliko sehemu zingine. Ni rahisi tu kuja kuangalia ile eneo na kuangalia kwamba taifanyaje kwa ajili ya kuweka sehemu ambayo watu watashuka vizuri, ambacho inakuwa mazingira mazuri kwa ajili ya watu kushuka.
Yaani tungewaomba serikali watanue mtaro, wauweke vizuri, kama wauweke vizuri afu watokee na kituo vile vile, ili isaidie kwa wale vipofu wanaotoka huko wanaenda msikitini. Vipofu wengi wanaenda kuomba msaada pale msikitini. Kwa hiyo inakuwa tabu kwao, yani wakishuka hapa wakiwa wanaenda hivi msikitini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Levi Maira. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.